Okay, sasa hivi tunajua kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini moja kati ya hivyo vitu vingi ni kuhusiana na Elizabeth Michael pamoja na Majizo ambao wao wamebarikiwa kupata mtoto wao bwana wa pili ambaye wamempa jina la Gracious. Sasa takuonyesha hizi moments ambazo ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha alizopiga na mume wake, lakini pia jina la mtoto ambalo wao wamechagua lina maana gani na vitu kama hivyo hapo. Sasa hii ni picha ambayo ameiposti kama masaa matatu yaliyopita hivi. Ameandika, mume wangu na baba watoto wangu Majizo, asante kwa jitihada zako, umefanya safari hii ngumu kidogo ionekane simple kama kwenye picha hapo. Ubarikiwe utokapo na uingiapo. Sasa kama pia utakuwa umefuatilia baadhi ya picha ambazo Elizabeth Michael ameweza kupiga, kuna picha hii ambayo inaonekana kama amekalia ua fulani hivi, kama limewekwa kwenye muundo wa bembea. Nitakuonyesha behind the scene ya hii picha ilivyokuwa inapigwa, the way ilivyokuwa inaiandaa studio. Ameshare pia kupitia fan page yake hii hapa. Elizabeth Michael ameonyesha the way hiyo picha ilivyopigwa, madirector wameweza kufanya kazi yao, maphotographer hapo. Unaweza kaona namna ambayo ubunifu umetumika kutengeneza picha hii nzuri ambayo inaonekana kwenye screen yako hapo. Lakini usisahau pia kama Elizabeth Michael ni moja kati ya wadada ambao wapo low key sana, hapendi sana kuongea wala kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii kinoma. Ukitegemea pia ni mwigizaji, actress huyo hapa, lakini kwa sasa hivi kama amepoa fulani hivi na kuamua kuchukua majukumu ya kuwa mama sasa, kuacha mambo mengi. Ukitegemea pia Majizo ni mtu ambaye mtonyo upo, kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo hapo vinakuwa vinasafishwa kimya kimya, hamna mambo ya mitandao na vitu kama hivyo hapo. So dondosha comment yako baada ya kuona hiyo hapo behind the scene, umependa nini, umefurahishwa na Elizabeth Michael kuongeza mtoto wake wa pili, na una wish nini kuona kwenye upande wa tasnia ya Bongo Movie, kwa sababu tunajua huyu ni actress, lakini kwa sasa hivi kama vile anaanza kupotea fulani hivi. Maoni yako ni yapi? Mimi naitwa Lisi, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment kama bado. Search pia kutufollow Instagram, tunatumia Bongo Plus TV, mimi natumia Lil CK. Thank you for your time.